Okay, leo tunaenda kumzungumzia Dola, msanii wa kuigiza, msanii ambaye amecheza kwenye baadhi ya kazi nyingi nyingi, lakini sasa hivi anangurumisha katika filamu ya Jua Kali, tamthilia kali tu. Kwa hiyo bwana Dola ni msanii pekee wa kuigiza, lakini ni msanii ambaye yuko vizuri kiukweli na anavutiwa na watu wengi sana, wanampenda kutokana na kipaji chake cha uigizaji. Lakini vile vile Dola ni, ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kusema ni mtoto, lakini ni mtu mzima kama mwenyewe anavyosemaga, yeye ni mtu mzima. Lakini leo bwana, tutaenda kuangalia kuhusu upande wa mavazi. Zamani tulikuwa tunajua wadada wa chuo ndo wanapigilia sana vimavazi fulani vi amazing, amazing, yani vimavazi vya uchokozi chokozi. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, tumeona baadhi ya mastaa wengi pia na wakiwa wanavaa nguo kama hizo. Lakini pia watu mbalimbali wengine maarufu maarufu na hata sio maarufu wengine wanavaa. Lakini pia kwa Dola tumeona picha zake kadhaa hapo akiwa amejitupia, akiwa amevaa vijipensi vao tunaweza kujiita vijitaiti. Enzi zetu sisi tunakuwa hivyo vijitaiti tulikuwa tunavalia ndani, lakini sasa hivi bwana hivyo vitaiti watu wanavivaa wenyewe, wanakuambia watoto wa mjini, watoto wa kidigitali wanavivaa hivyo, wanapiga na t-shirt chini, wanapiga raba kieka na kijipochi chake mawani hapo nini, ametokelezea. Kwa hiyo Dola naye ameonekana akiwa amevaa kijitaiti hicho ambacho kinaenda, wenyewe wanakuambia ndo swaga, ndo mambo yanaenda na wakati, kitu ambacho kiukweli hauwezi kufikiria kama baadhi ya watu nao wangeweza kukivaa. Unajua kuna mtu mwingine unaweza kumtazama ukasema huyu hawezi kuvaa kitu kama hichi, lakini pia ameonekana akipiga vinguo fulani vya amazing, yani vinguo vya kwenda. Sijui ni kwa sababu anataka aonekane ni mkubwa, sijui ni vipi au ni mwenyewe anapendelea, lakini ndivyo. Lakini pia vile vile ni mtu ambaye ana struggle, anapambana katika kipaji chake.